Zaidi ya watu 500,000 katika eneo bunge la Ijara katika kaunti ya Garissa wamesalia bila umeme kwa miezi mitatu sasa, hali ambayo imetatiza sekta muhimu ikiwamo elimu na afya na vilevile pia kusababisha uhaba wa maji ambayo yanategemewa mno na wakazi wa kaunti hiyo. Mbunge wa Ijara Abdi Ali Abdi anasema anataka kampuni ya umeme kufika mbele ya kamati ya Kawi kujibu ni kwa nini wanatelekeza eneo hilo licha ya juhudi za mara kwa mara za kutoa lalama kwao.
This matter of lack of blackout, this matter of blackout in my constituency, it has started 3 months ago. Unfortunately, this reliability of that power from Tana River through Hola has not, it has been very unreliable, and it has caused a lot of damages, especially to traders, the vendors in my constituency, Masalani town and Ijara town. So I'm just calling KPLC that Ijara people are stakeholders in this country. That as you speak now, there's no water in Masalani because through Kenya Power, we used to pump that water from the river. So imagine people are using jerrycans, 20 liters, to get water from the river, because the little water boozers that we had, it's already overwhelmed. We have written letters as a member of parliament. I have visited the offices. I have called the regional offices. I have called the county offices. They cannot do.
Muungano wa wafanyakazi wa viwanda vya miwa katika ukanda wa Nyanza na Magharibi.